Ya jana iko kwa hii simu ingine.
Ulimark hizo vitu like hizo test kits, unajua hii ni yako, hii ni ya Joe ama
Yangu nilikuwa nimeingiza ndani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ah, ameingia mute. Ewe. Leo kuna shida hapo. Leo kuna shida. Hiyo sio hata hii mambo tuko nayo hapo. It's not even something to I don't even know how to speak English no more. Hey. Kasongo, yeah. What happened? You on mute. You on mute. Get off the mute now. You on mute. You mute yourself. Fine, babe. Fine, babe. You on mute too. Cindy must go. Cindy. Cindy must go. Cindy must go. Cindy must go. These people, Cindy, your boyfriends are crazy. Your boyfriends are crazy. Huh?
Auka. Auka yo. Niane WhatsApp.
Turkana King, they are asking if you're okay, my brother.
No, I'm not okay. I'm very shocked. I'm shocked. I miss my baby. Hey, baby.
Like the way you are laughing, it looks like hey.
No, I got flashbacks of things that happened on life, so I had to refresh, you know, and remind Cindy something.
Gimomiyo nokasa ni wadhi tuende rooftop, tuende balcony. Hey, tuto
Hey. Wow.
Hii test ilifanywa lini?
Auka in ling', ling' nyoro, ling' aling'a kik iwuo. E gin nokasa bang' pimruok nokasa ni wadhi e rooftop. Wadhi e rooftop. Wadhi e nini? Wadhi e balcony. Ka waduogo ni ok odwa duogo e ot. Ok oduogo ma ywaye nyaka ni donje e ot ok odwa duogo. Kar ong'e gima ne dhi neno, lakini haina shida. Si umeona? In kendi in manya nyisi gimo because in keep the secrets.
Lakini usishare hiyo nini na anyone. Egino sama ne wapimore nonyisa ma wadhi e rooftop malo.
Mimi
Kaduogo aywaye ni wadonjo e ot, ok odwa donjo.
Hizi nini za self test kit, they are not trustable. Kama unataka kupima ujue nini ukweli, enda OC utolewe damu, ile lab ya OC. Hii self test kit.
Ndio nini motivation. Like I'm dreaming, I'm in a dream. Huh. Ingeni sio hivyo, sio hivyo guys. Unaona jana tukipimana nilionyesha result yangu. Aya, Joe akajipima ya pili akaonyesha. So mtu akaniambia comment karibu tano ati Cindy, hebu enda kwa dustbin kidogo uangalie zile result za jana. Jana nikicheza match. Kuna line hiyo result ya Joe, kuna line ilikuwa inakuja. Ebu, can you go and check? So leo si venye hiyo nini moshi imetoka, hiyo moshi karibu ichome. So hapa ilikuwa na moshi mingi. Hiyo niliacha hiyo sufuria kwa meko na mafuta ikaungua. So nikaenda nikakaa kwa balcony nikasema tu, nikakumbuka hebu acha niangalie dustbin. God. Ya jana iko kwa hii simu ingine.
Ulimark hizo vitu like hizo test kits, unajua hii ni yako, hii ni ya Joe ama
Yangu nilikuwa nimeingiza ndani na yake ilikuwa hebu hiyo juala kuonyesha venye zilikuwa. Niliweka separate, si pamoja. Wapi ile ingine? Kake.
Guys, follow Uka TV. Go to my YouTube channel and subscribe for Uka TV. Link iko hapa kwa bio yangu. Thank you so much. I appreciate.
Advisors. Ayie nu Nyasaye. Ineno achiel nakete iye ka. Ineno gini? Mara naso iye ka to mare ni ne nitie box jwala moro. Akete bath jwala no. Koro kang'iyo mana iye ka, ayudo ka different.
But results kamili ni kwenda OC. Una trust pigwe. Personally, I've never believed this self-test kit, by the way. The trusted HIV test ni ile ya OC. Unaenda unatolewa damu kwa nini wanapima vizuri. Mbona moja haina two lines? Yeah, full blood check. Sasa huku ametumute na huku Boscan amewekwa nini?
Ako live.
Enindo beti kachaketo chungi kedi. Wacha tuzoom Boscan tusikie anasema nini huko.
Haifai kusoma.
Hebu tafuteni Kola kuja aseme part yake. Amefanya nini? Amedisconnectiwa? Akaunti yake imeenda? Eh? Amefanya nini jameni? Kolo amemreport. Kwani Kolo amemreport Charlie? That's it guy, that's it. Kolo amemreport. That's it guys. That's it, that's it, that's very it. Hebu acha nimpigie. Hi. Hi. Hi.
Hai, sasa
Poa.
kwaje mali safi?
Salamu ni moja.
Ah?
Salamu ni moja.
Oh.
Ngoja nimuulize nini mbaya.
Munifollow.
Hello, kwa nini umedisconnectiwa?
Eh, wamedisco, wacha nikuje na hiyo ingine.
Haya.
Hai.
Unasema aje wewe?
Nilikuwa nakusalimia tu.
Niambie.
Naambia watu wanifollow nifike 1K.
Sura kama mafia githeri. Niko kwa muri ya chai, alafu naniletea upusi kama hiyo. Time tuko na muri ya chai guys, to respect this. Unakuja na hiyo sura yako kama mafia githeri hapo. Nyakwara amesuspendiwa kwa nini? Kola amemreport. Oh, Amos Posonian. Wacha ni accept Nyakwar guys. Amos Posonian. Thank you. Oh, nani ulikuwa kwa line nini? Sidadi tuma request again. Sidadi tuma request again. Amos Posonia. Thank you so much Amos Posonia. Mjaka half cash. Amesema narudi na account nyingine. Mjaka Amos Posonia, thank you so much. Nicola amereport ya account ya kwa Jadeko. I'm sure 100%. Nicola ndiye amemreport. Imekuwa disconnected. I don't know why. Hello.
Nino nimekutumia hiyo kofia, sio wewe mwenye nataja. Mwenye ametaja nimekutumia rozi ya shilingi.
Ni nani?
Ni ya Malsonko ndo nimekutumia hiyo kofia.
Ama Alisongo mambo.
Poa.
Uko na story leo ama muna?
Ah, siko na story.
Uko poa?
Niko poa.
Situmia 3,000 hapo. Tumia 3,000.
Sawa.
3,000 tu, niko serious, niko broki broki. Ati utarogwa na mtu zini. Hey, nani ametumia nini? Sidadi anasema aje? Guys, mtandao ako wapi? Mmoja Sidadi ni mtandao aliniambia anakuja hapa. Sijui ako wapi.
Eh.
Hi Sidadi.
Hi, how are you doing?
I'm good, thank you. Nani mtandao aliniambia anakuja, sasa nampigia simu apokei.
Imagine nimepitwa na hiyo chai ya nini ya Nyakwar yote.
Nyakwara ame disconnectiwa imagine. Tulikuwa kuna co-host. Tulikuwa tuna co-host each other, alafu amedisconnectiwa.
Amesema anakuja na hiyo akaunti ingine.
Amesema anakuja na account nyingine.
Hebu pigia nini Amal umwambie akuje hapa.
Uko na msori na Amal?
Eh, Amal.
Amal yuko hapa, Amal hawezi kosa kuwa hapa.
Pandisha hapa juu.
Amal, hebu request, najua uko hapa. Big.
Lafu muli uli nini? Uko poa?
We mtandao.
Eh, niko fiti.
Uko wapi?
Nitumia na kasha basi. Najua umelipwa.
Uko wapi?
Sinaga cash app imagine unless ukuwe na nini? Ukuwe na inaitwa Giselle. Cash app yangu ilikata kazi.
Niko live.
Nilipia mtu akakona hayo wenye cash app akani block.
Mtandao.
Fanya na nini? Fanya na PayPal.
Boa. Niko live. Mtandao.
Fanya na PayPal wewe.
Kwani uko na bipolar?
We, Zibigi umetuacha pa ile place. Watu wangu wa globe.
We niko live, kuja explain. Dana Rose na JP alisema ulipora pesa mtandao. Kuja uniexplainie.
Sawa sawa.
Walisema ulipora pesa ya nini? Pesa ya ile function event yako.
Bigi.
So nasikia umepora half, three quarter of the money.
Umesikia Diana Rose anapeleka Meru Priti kotini. We, atadunga shindano mbaya.
Haya.
We, hujasikia hiyo?
Meru Pretty.
Mali safi hujasikia hiyo?
Wewe nipigie Meru Pretty. Usaniletea chai.
Anapelekwa kotini. Magda alisema alimprescribia dawa akaenda kudunga mtu nayo. We, mambo ni mengi.
Nani?
Nini Magda? Sasa Meru Priti anapelekwa kotini kuisha yeye.
Anapelekwa kotini. Hiyo hakuna kotini hapo. Kwani inaitwa Mwenye Amerika.
Diana Rose mwenye Amerika yeye.
Ah.
Nikasema si afadhali ningedunga huyo nini, amdunga kabisa.
Wacha nipigie Meru Pretty, nasikia unapelekwa koti. Guys, let's tap, let's tap, let's tap.
Hawezi kuja hapa juu niko hapa. Alafu muulize, uliza. Ni kweli tulikuwa tunahara mimi na yeye.
Eh.
Muulize tu swali.
Ubaya hii namba juu, sijui kama atapokea.
Ako hapa tu.
Meru Pretty. Mambo kimeharibika, pokea simu Meru Pretty. Nasikia unapelekwa kotini.
Na umwambie pia alikuwa na ara.
Ati alikuwa na ara.
Eh, tulikuwa tuna ara mimi na yeye. Asijifanye, akuja aseme hiyo story yote.
Ya, nasikia anapelekwa kotini na Kapunye. Sisi tunapenda chai. Eh, nimefikiria huyu amenitumia life goal, ningeruka. Kumbe ni roses.
Roses.
Jill Scott. Ayeni duto rumo. Orumo. Chieng' kaneni mama damosi ka ng'ama ng'eyo. Chieng' kaneni mama damosi ka ng'ama ng'eyo. Amal ndio huyo ulikuwa unataka. Ayeni duto rumo.
Pandisha hapa juu.
Orumo Jill Scott no rumo wada, lakini asante mulini support. Chieng' kaneni mama damosi. Amal. Amal Zidadi yako na maneno na wewe.
Kuja hapa juu.
Amal ako wapi?
Mwambie na Kikamba ukavaa.
Okava. Amal okava.
Unajua ni sister yangu huyo.
Ni Mkamba. Amal okava. Okava nangoja ni mtandao hapa. Mtandao uko wapi?
Ya mtandao kuja tueleze hiyo story alipora pesa.
Ya, vile alipora pesa. Nasikia amepora pesa Kapunye na nini?
Na kipara.
Ya, wanasema alipora pesa ya app Nyakwar. Nyakwar ako hapa. Nyakwar, account yako imefanya nini? Pole. Siku hizi TikTok wamekuwa peti. Hapana, Malo haizi share place moja na Nyakwar guys.
Oh, basi pandisha na Nyakwar.
Eh?
Pandisha Nyakwar basi.
Na kwa Nyakwar ananiita. Wako live, nataka ni mco-host.
Oh, atakukosa.
Na nangoja mtandao. Wacha ni
Akutana Amar Sonko.
Yes, Amal.
Zidadi wasiata we.
Ne sabi ni kumisite muno.
Kwenda nyao.
Mbona kuyondumia nini?
Ah, muongee Kiswahili, what's up?
Nilikuwa tunasalimiana kwanza naye.
Amal, wapi 3000 yangu?
Si wewe ndio umenipandisha juu nilikokotaka nikurichajie. Wajua mimi mali safi nataka nikusurprise.
Ah, nitumie kwa M-Pesa au
Si mimi naambiwa sijui kutuma, mimi nitakutumia Kitten Lion. Si mimi nimeambiwa siwezi.
Oh! Say my name baby. Dana Rose. Say my name baby. Kapunye wetu, karibu. Chieng' kaneni mama damosi ka ng'ama ng'eyo. Ayeni duto rumo.
Ama account Kola nangusha ama.
Kolo amekuripot. Huyo ni Collins.
Eh, ni mambo Nicola.
Ni Collins wallahi.
Hata meni yangu Nicola aliripotingi aone kama nitaisha ground.
Ah, ah, wewe isha. So long as utajulikana kwa hii program. Mimi account hakuna account nisaka no more than 6 months. Na bado niko tu. Eh?
Sasa hii niende anapiga hiki nini yote anatuwatch, niende ana report.
Nimeona the owner of America amejoin hapa. Huyu anaitwa Dana Rose.
The only
The owner of America, yeye anaitwa Dana Rose aka Kapunye. Rafiki yangu. Gota. Huyu anaitwa the owner of the America. Eh, anaitwa brand sio brand America brand ambassador. Huyu anaitwa Dana Rose aka Kapunye. I love that my friend. God.
Amefanya nini?
Eh, nampenda, napenda swag zake, napenda vibe za Dana Rose hata kama sometimes namchamba. I normally like vibe ya Dana Rose. Si ati tunamchukia. Sometimes Dana Rose Kapunye. Sometimes nakosa tu content ndio maana utajipata nimekuchamba. Hiyo inaitwa brand ambassador of America, the owner of America. Eh?
Yeah.
Lazima mtu anaenda America, lazima Dana Rose apige signature. Eh? Eh? Hiyo bwana nakwambia Dana Rose ako na kampuni mengi. Yeye ni the owner of America, the owner of Citizen TV, Director of Criminal Investigation ya Kenya Police in Kenya. Dana Rose ako na mambo mingi. Dana Rose inakuanga the owner of America. Sikia, Dana Rose ako na brand ambassador mingi sana. The owner of America, the owner of Citizen TV, the owner of Children Department in Kenya, the owner of the Kapunye Gota. I like the way you are principle. Lakini ni rafiki yangu, tabia nakosa tu content, ndio maana unastuka nimemcharaza. Dana Rose ni rafiki yangu.
Lakini wewe na yeye mnapendananga. Na Dana unajua anaongeanga ukweli.
She's very smart woman by the way. See, by the way, hata kama tunachara sana, she's very smart woman. Juu sasa sometimes tukikaa side moja chai chai hakunaga TikTok. Umejua ukitaka kwa TikTok mimi najua simnyenja kwa yeye wewe umejua nimetoka TikTok wapi? Umeona ile wakati nilikuwa kwa Nyako, tulikuwa kwa Nyako hivi rafiki. Niliona tu tukue enemy ndio TikTok ikue tamu. Umeona? So Kapunye, si ati sikupendi.
Ayo, ukwene mina nyako.
I salute you. Mimi nakupenda by the way. Sometimes wacha nikwambie kwa jende. Mimi hata vile nakumention mention ujue nakupenda.
Ah, mi naye unanichukia, acha kudanganya watu. Mi naye unanichukia.
Mimi mtu nachukia Nyakwar Janeko, mtu nachukia hata siwezi mention. Nikwambie nimechukia nani kwa hii app? Ah ah, italeta mambo. Maybe kuna watu wengine wanamsupport watakosa kunisupport. Eh.
Na unaweza ambiaje wale Wajaluo wenye wana use Cindy vibaya kwa kudate Cindy all the time?
Cindy naye malaya, malaya itakuwa tu malaya, hatufanye nini? Wacha nikwambie nguruwe hata uoge uose aje atarudi hapo kwa matope. Cindy ni nguruwe.
Lakini mi sioni kama Cindy ndio nguruwe. Hao wanaume mbona pia wanaenda kwake?
Wacha nikwambie huyu mtu alisema men are dogs. Men are dogs kweli.
Si ndio?
Men are dogs. Yaani mpaka kinembe ijapona. Vile Nyakwarusao na vile kinembe imetoa mimba inanukanga.
Kwa hivyo umewahi kudate mtu akatoa mimba ukaona?
Mimi nisatoa mimba. Haujui? Umejua alitumwa ile za sindano, Cindy alidungwa sindano, alafu ikatekate hiyo mtoto.
Ai Marcos.
Umeona? Alitumia ile sindano ndio ikatekate hiyo mtoto. Alafu hiyo mtando umejua ile syringe kubwa. Wanaweka kuku kwa kinembe ya Cindy. Ilikuwa navurutwa hivi.
Na mali safi hizi vitu zote unajua na ukweli, unajua kenye umesema udanganyi.
Si ndio nasema, si mimi najua hizi vitu.
Inatolonga na syringe.
Niko mimi ni experience.
So mali safi unakuanga na dem kwa hiyo nyumba.
We?
Ushaipea mtu pregnant, si ndio?
Sijawahi. Si mimi nasomanga.
Na umejua aje hiyo kitu ya kuvuruta?
Mimi niko na vitabu mingi. Mimi niko na vitabu mingi, life vitabu. Hizi ni vitabu zote nasoma. Wacha nikuonyeshe. Hizi, wacha let me show you. Nakuwa mimi I'm reading a lot of stuff on my nini time. On my free time. All these books. So these books zinanifundishaga mambo mingi, how to seduce a woman. Do you know the reason why mimi watu tulianza nao TikTok hawako sahii niko? This book saw me how to maintain your nini somewhere, how to be, you got it? Yeah. So Cindy alitumia ile ya mbona ile ya kudungwa sindano hapo kwa mkono, alafu inapaa some hours or some one day, hiyo sindano, hiyo dawa inakatakata mtoto. So ikisakatakata mtoto, so after some day unaenda kuvuruta ile sindano, ile syringe kubwa unawekwa hapo kwa kinembe yako, unavurutwa hivi vru, vru, vru. Si hata Sandra alitoa mimba imetosana na bibi kichwa ya Big Daddy. Sinajua. Sandra pia. So mimi by then I normally read books by the I like reading books sometimes. Niko na books mingi sana. Kama hii imeandikwa ki Spanish. Wanga na nini? Inaandikwa na Kispanish alafu na explain in English hapo. Eh? So I normally read a lot of books. Eh? Ah, hizi mbili ni ya gari. Hizi mbili nilinunua nayo gari. Hizi ni mbili ni ya gari vile gari inatumika, lakini hizo zingine Ndio ina nini? So guys, I can't up mtandao tume co-host guys. So ni hiyo kwa sasa.
Lakini mimi sioni kama Cindy ni mbaya. Au wanaume wanamfuata mbona?
Wacha nikwambie, men using Cindy for fame.
Yeah.
And Cindy, let me tell you, do you know, wacha nikwambie, I want to be free of you. I want to be free of charge. Cindy alichukua King Master. Cindy aligundua, Cindy mwenyewe ananga content. Cindy aliwacha kunyonga lakini amekosa content. So Cindy alitest content ya kukaa na wanaume kwa nyumba kama Don Gray. Iliona inajipa. Si ati Cindy anapenda huyu wanaume.
Ndio kwa maana alikuwa amepeleka huyu jana kwake.
Ndio maana alikuwa na force huyu mtu, mimi niko smart. Ndio maana alikuwa na force hii mtu kuenda kwake. Umeona? Na huyu mtu pia aliona boka yake na majusas itaharibika. Si ati mtu huyo mtu alikuwa anataka kuingia.
Kumaanisha wameshawachana.
Hata sijui. Ule kwanza alikuwa anajuza confuse. Sijui Anisa. Ule naye confuse hata sijui. Ule naye alikokota wapi? Ajuza amekuwa confused. Yule amekaa aje? Yule mzungu aliokota na wheelbarrow akapeleka majuu. Ule amekuwa confused mbele na nyuma, hata mbele wala nyuma. Ajusas wanakuwa very bright. Let me tell you, majusas wako very bright. Ajusa ni mtu akiamua kukusupport, they will support you mpaka you end up somewhere. Kama we don't date, kama umdate, wacha nikwambia hao majusas, kama mdate, they can support you mpaka wakuache somewhere you feel good. Umeona? So the problem with Cindy, I want to tell you kwa today. Cindy content ilimleta TikTok ni kunyonga. So kunyonga, Cindy after kustop kunyonga, Cindy aliona content yake ya kuleta wanaume na kuorganize vile watapora TikTokers. So aliona hiyo ndio inamata. So King Master alikuja akarealize, wa hii mboka hata mimi naweza cheza peke yangu. King Master hakuacha Cindy kwa sababu nini? King Master aliacha Cindy because it was supremacy, it had supremacy of, how do you call it? Supremacy of high table. So the supremacy of high table, it means what? King Master na Cindy waliona King Master aliona anataka kukua juu. So yeye pia aliamua anataka kukua mboka yake. So Cindy after kumaliza kunyonga Nyakwar, Cindy was just trying, umoja kunyonga kwa Cindy ndio ilikuwa na content. So badala aliwacha, so ana content. So amaona huu kuleta wanaume kwake. Kwa Cindy asipoleta wanaume kwake, Cindy atakuwa na hata 30 viewers. Wallahi, that's what I want to tell you. Hebu niambie content ya Cindy nini? Lazima tafute wanaume. That's the reason ana fall in love. Umejua nani anatafuta wanaume, ana intimidate, wanapanga how to compare TikTokers.
Kwa hivyo huyu Joe alikuwa anataka kutrend.
Joe alikuwa anataka kutrend na Joe hakuwa anataka kufall in a trap ya Cindy. Joe hakuwa anataka, umeona, wacha nikwambie, juzi hapa nilikuwa na Sabrina. Do you know the issue of Sabrina Samir Anabenta na Sabrina? Do you know who benefit from that drama? Sabrina.
By the way, Sabrina.
It's the Sabrina who benefit. Nani mimi ukongo ya TikTok, I know this thing work. So Cindy anajiumiza na hii story. Alafu mja hakuna wanaume unaweza kaa nayo bila kukuchapa kuni. So Cindy alimit this guy. Cindy alimit this guy exactly hiyo date naenda kumunyandwan. Ana West Fair paka huko. Aenda Munyanduano huko. So Munyanduano after jamaa nasikia alifanya Munyanduano moja, sijui aliona kama ni bahari au sijui sina ilikuwa nini. Nasikia alifanya moja peke yake.
Ama aliona ni kikapu.
Eh? Ni kikapu.
Ama aliona ni kikapu.
Sasa wewe kitu imetolewa mimba jana juzi. Umejua zile kutaka kuambia sasa it's also explain for you. Those people wanadunga sindano kukatakata hiyo mtoto. Alafu they use syringe kuvuruka hiyo kwa kinembe, alafu wanavuruta. Kuvuruta, alafu kuvuruta. Kuweka unavuruta. So hata hiyo kinembe sasa kwa bezeni. Alafu wewe wanaume ukienda kuingia utafikiri uko kwa nyama imetoboka. Sasa nyama imetoboka haina ladha. Si uko nyama imetoboka.
Umejua nyama imetoboka. Haina ladha. Eh?
Ati Dr. Tuangla.
Hiyo ni wanaume wanyoko hapa, usaweka mjulusi yako kwa nyama imetoboka. Nyama imetoboka. Nyama imetoboka. So ndio hiyo. Eh?
So ule mwanaume akakimbia.
So Cindy was just trying to attract this man aende kwake ndio waanze ile mboka. Na huu wanaume pia aliona nikikaa hapa majusas wangu watafanya nini? Watakosa kumsupport. Na kwa Jeko, do you know maybe the reason why mimi sikangi na majusa? Nakaa nao as a friends. Hata sio mimi friends wangu hata sio hakuna majusa. Mimi nakuwa na wasichana poi poi. Usaona siku moja uchunguze gifters wangu. Ni warembo. Yaani msichana sijui anaoga na jik au sijui anaogaga nini. Mtoto ameoga. Sasa wewe Nyakwajeneko, hebu nikuulize. Na watu tell mimba imetolewa iko na 1 week. Ama ufanye nini? Umeona zile vitu zijatoka yote. Inanuka. Alafu wewe uende uweke mjulusi yako hapo. For the once. Do you think unaweza rudi? Hizo ni tano.
Ni kama aliboeka nayo huyo kijana.
Ya, unaweza boeka nayo. Remember uweke kitu yako kwa kikapu. Alafu pale kikapu ilibeba mbuta. Na ikiwekwa mali ya mbuta. Unaona ile unaona wakati mboro.
Mi naona mali safi. Cindy wanaume wache kumtumia.
Yeah, when a man do use no, let me tell you, even Cindy using them.
Angetake ile advice Nyako alimpea juzi. Alimwambia achane na wanaume wanamchezea tu.
No, Cindy can't make it without men. Hakuna content Cindy can afford on this app without men. Promise you.
Juu all the time akipata lazima kuwe na kamera.
Hakuna. It's either akuja lielie hapa na siku hizi hata kulia na kupewa gift iliisha. Siku hizi watakuja kugift na roho space. Mambo, siku hizi watakuja kugift na roho safi. Hii mambo siku hizi kulia iliisha. So aliona hiyo
Umesema sasa unalia unatoka bila money gun.
siku hizi unalia unatoka bila money gun. At least niweke ngoma hapa. Jana nilidansa hapa mazee, nilipata magift.
Jana nilikuwa na ranking 150,000 guy.
Nilidance. Nilidance ile inaitwaga Call it sexy my baby, silly sexy my baba, si sing sang, si sing sang, sang sang sang.
Nasikia unanitusi Malisafi, nimekufanyia nini?
Nimesema umejua, by the way, si ati nakutusi, nakwambia tu.
Acha kutusi.
Nasema kinembe ijapona, mimba imetolewa na kinembe ijapona, wanga inakuanga na harufu.
Uko na content gani ya chai, si ndio?
So maybe jamaa aliingiza mjulu.
Wacha nikuulize, uko na content ya chai?
Yeah.
Mi yangu ni kubadilisha mwanaume na kudanganya watu.
Yeah.
Sasa wachana na mimi.
Umemaliza?
Hata hiyo mimba hujui kama ilitolewa ama mi ndio nilisema nimetoa. Uliniona nikitoa ball?
Na kumbe kwa hivyo haukuwa na mimba? Eh?
Nikuwe na mimba ya nini? Kobe. Nikuwe na mimba ya kobe mimi.
Kobe.
Maliza nilikwambia Cindy ana, mimi nilijua Cindy huyo ana mimba.
Eh? So Cindy, haukuwa na mimba ya Kobe?
Ah, Cindy hakuwa na mimba.
Eh?
Yaani kapok uwuo koda undo ok unyal winjo maber maber.
Ah, huku kwa na okay, ni wakwanyal gini bwana.
Haukuwa na mimba. Ongea tu nyanya kwa Janeko, hana mambo leo. Leo hajakunya konyagi zake.
Wewe ndio nasikia unanichamba, watu wananiambia Malisafi anakuchamba.
Tunafanya Cindy, wacha nikwambie, mimi siwezi kuchama. Tunafanya kitu inaitwa analysis. I'm trying to analyze what's happened on TikTok, which the government of Kenya give me authority license ya kuduso. Unaona? Kufanya analysis.
Mtoto amefanya nini? Mnaniandikia comment section.
Mtoto uliwekwa ile dawa ya kudunga hapa. So inakatakata hiyo mtoto ndani, alafu unadungwa kwa kinembe na French ukivurutwa hizo mabaki ukavurutwa, alafu unapewa dawa ya kuosa tumbo. So mjua after one week vile unaenda kupemnyandus na huyu jabda this guy ilikuwa inanuka sonde. So eh?
So mi ndio topic ama? Am I the topic on all million people in the app?
Tulikuwa nafanya analysis. Eh.
Unakoa we pia.
Toa vitu kwa meza. Ah, oda mutimo iro kae wiya nowil wat ne wang' angalia moshi.
Mosi nini mbaya nayo?
Moshi moshi nilisahau kufunga gas.
Guy.
Alafu watu 3000 are listening to Cindy. Yani are you people for real, for real? Yani mnanipenda mpaka mnasikiza Cindy Rose.
Wacha kutusi watu wangu. Mimi na entertain watu bwana. Watu wako na depression huku nikiwa entertain wanasukuma time. Wewe unafikiri kama uko sawa? People have a depression. Let me tell you, Cindy, you can have money, you can have everything, but when you sit down yourself, you think there's something missing in your life. Let me tell you. So when you entertain people, yeah. Tukisengenya wewe, nikisengenya kwa Janeko, niende kwa Nyako, nisengenye nani Ajusa Lady Jacqueline. That's how things work. So mimi mkianza, ndio maana napenda Nyakwa, Nyakwa kwa anaga feelings.
Eh, huyu wako
Akimwambia baby akule cake zake mjagi mzima. Hiyo Nyakwa anaweza kucharaza mpaka asubuhi. Nyakwa anaweza kucharaza mpaka akamkia saa 11.
Ati nikunywe nini mali safi?
Hiyo cake zako ukikunywa yeah?
Yaani mali safi mimi ni changa tu nakunywa.
Sometimes unakunywa zaidi. Cindy,
Yeah.
unaongea na Joy.
Ah, ah, JJ. Joy ni nani?
Joy ni ule jamaa ule mfupi kama nini, kama mjulusi ya Peter Kioi.
Nilimblock. Alichagua yule msichana asubuhi.
Eh?
Nilimblock mimi. Sitaki mambo yako.
Alichagua Nina.
Alichagua Nina.
Anisa.
Nina ni nani?
Anita alichagua Anita.
Anisa.
Eh, ule mama huyo mwenye unaita Jusa ndiye alichagua.
Naye amekuwa confused. Sijawahi ona Ajusa confused kama hivi. Huyu mama mmoja amekuwa confused sana.
But unajua alikuwa mpeleke majuu.
Lakini mwambie hawa watu bwana, kuna miaka ukifika utoeni tatu.
Lakini mali safi saa hizi mtu anamari mtu anataka.
Wacha nikwambie mimi, wacha nikwambie where you find fit peace, marry. Me Ajusa is just a fun name guys. Si hakuna mtu natusi. Ajusa is a fun name ndio ni hata watu wengi hata wajali hiyo story ya Ajusa. Wewe nakutusige Ajusa. Kwani wewe ni Ajusa? Ajusa inaanza 57 huko. Wewe si Ajusa. It's just a fun name na make fun of things. Eh? Ajusa si identity ati Lady Jacqueline ndio unajua ni Ajusa. Lady Jacqueline mtu anakaa majuu, Lady Jacqueline naye ni ng'ombe ingine. Mtu anakaa UK 30 years alafu anakuja kufungua kibanda ya kupata sabuni. Anaenda akajenga nyumba mahali kuna snow. Mahali anaishi peke yake. Ameweka watchman kama 10. Unaona zile zamba inauza 100,000. Zile kubwa unapaa samba eka 50.
Kwani mali safi Lady J arudi majuu tena?
Arudi. Arudi moja ila moja, wacha nikwambie kitu, Lady Jane alifanya makosa wakati akina Meru Prito walikuwa wanasoma nursing, yeye alikuwa anarombosa wazungu.
Ukweli.
Umeja kurombosa wazungu na hiyo pesa. Wacha nikwambie, let me tell you. Ukienda majuu, ukiendelea story ya kurombosa wazungu, umeja watakupea pesa mingi na ujue wazungu kuna miaka ukifika hutawarombosa. Umeona? Na waambia kweli. So ukienda majuu bana, soma. Wakati kina Meru Prito alikuwa anasoma, akina Smaxi alikuwa anasoma, Lady J alikuwa anafanya nini? Alikuwa anarombosa wazungu. Eh? Kwani bado watu wanatumiaga bed cover? Ya nini? Ya brown. Hiyo ni brown au white? Ndio maana nani alikataa kuingia kwa hiyo nyumba. Uchafu. Ndio maana anatumia bed cover ya white. Hizo ndio gani? Eh? Ndio maana ukiona mwanaume amestuka kwa mlango akimbie, kuna something ameona. Maybe bed cover. Hizi vitu zilitumia, mimi niliona mama yangu ndiye alikuwa anatumia kitambo kwa hizi vitanda ya chuma.
Yawa, unajua hii bedsheet ni ngapi? 3500. Hii yenye ya mtoto. Guys, hebu ambie.
Oh, ni bed cover.
Hii si ni bed cover yenye iko na juala mpaka ndani. Hii kitu ni 3500.
Iko na juala ndani.
Niambie wewe. Wenye wana
Pole pole, sikujua.
bed cover imin Mungu nini gigi. Yawa.
Ha?
Hiyo ni ile inakuanga na juala yenye mtoto hata kikojoa ingi kwa mattress.
Aingi kwa mattress, what do you know?
Kwani mtoto wako ni how old, Cindy? Eh?
Miaka 2.
Alafu umejua nasikia Okoth Madiam Smaxi naitwa Okoth Madiam apere dongo ketho guthon mina pondi. Lakini apondi tuo ni hospital apondi kanzo mako. Okawuoni ngeni nyathi wa maduong' luongo na pondi. Nyanyanga alikuwa ananiambia Okoth Madiam apere dongo ketho wuoth wuod mina pondi. Wajaluo ndio wanasikia. Cindy naye ako na kijana handsome. That's very handsome. Kwani analala kwa sitting room?
Unataka lale na mi bedroom mama.
Ndio ufanye mnyandusi huko ukiwa una nini?
Good night. Ulale poa.
Unaenda kwa bedroom?
Yeah.
Eh? Fanya hivi Cindy. Umeona hapo kwa nini mfahamu utafutie aache kulala chini kama nyoka. Umtafutie nini? Kitanda.
Kitanda nitaweka wapi kwa hii nyumba?
Au utafute two bedroom.
Ini wacha ngota sasa yudo bungalow adwa dar. Iwe na dwa dar kae ni mo.
Na mbona let me tell you, wacha nikwambie code nini?
Ayudo ot main ot.
Sina nataka kuuliza tu swali, it's very simple, siko. Mbona wewe unakoa?
Hapana.
Don Gray anakoa?
Moshi ni moshi, hata nataka kukaa huku.
Nani? Wewe unakoa, Don Gray anakoa, nani? King Master anakoa, Joe pia alikoa leo. What's going on?
Si hata mimi ulisema nakohoa.
Au kuna nini breakout? Eh?
Guys, huru.
Unasema aje Cindy? Cindy sasa mi naona tu nani was the best one.
Nimekuja balcony sasa niambie.
Naona nani was the best one.
Usiniitie jina ya ex, tuheshimiane. Please.
Naona she was the best one. Hmm? What do you think?
Turkana boy was the best by the way.
Turkana boy anamgive sahi sahi Turkana boy ataweza msipa hapo. Amesha kuomba kunini picha ya kinembe? Eh?
Ashaniomba ama shakula?
Alikula lakini sasa hivi tangu arudi saa enda. Sasa nini? Kumbe akisindi wewe. Kumbe Turkana boy hata hakuvunja kitanda.
Nani alivuja?
Tulisema ulikuwa umelitoanisha ndio mboka ive. Sini mjua, wacha nikwambie, ukisa plan hizi mboka, wacha ukuja kusema hapo, watu watakuwa wata nini, hawata nini, hawata come over. Usiwahi kuja nini kusema. Kama mboka ilijipa, ulifake mboka ikajipa, wacha ikae hivyo. Don't come here to say. Sawa? Lakini Cindy wewe ni mrembo. Hebu ona, you look beautiful. Very mindful. Nini unaokota takataka yote? Ni nini mbaya? Hebu niambie. Leo tuongee tu kama brother yako.
Wewe unipe huyo mtu wa maana basi.
Umejua eh? Tuchukue Don the King. Amebeba gym ako sawa, kuna stamina.
Amebeba gym na labda matako yake mafi na bakianga. But
Ubaya yake, umoja watu wako na matako, wako na matako. Mjulu zimepotea ndani ya tumbo. Hiyo ndio shida.
si kama wewe, kama wewe.
Hey, wacha nikwambie hiyo kadoti yangu inaweza kutekenya mpaka ume na kichwa. Wewe unanichezea. Najua kutekenya. Cindy kupika mwiko. Wacha nikwambie, ukitaka kupika ugali usidharau size ya mwiko. Eh? Mwiko isauma kona kona na ugali hivi.
Lakini Cindy alisema alishakukutest. Mbona sasa ndo naongea hapa?
Wachana na Cindy, Cindy alikuwa na make content, wachana na Cindy.
Nise nyama dhi kucho. Yaani request ni nyama mandi twin, lakini unajua romance.
Wapi?
Mali safi, mbona unakatanga na Cindy anasemanga ukweli na hizi danganya?
Nimejua Roma. Wallahi mimi na ni uongo, si hiyo na
Ni nyame. Cindy anasemanga ukweli.
Ona, mali safi no nyama kapok nang'era e TikTok.
ni uongo.
Mali safi ulimdinya. Na mbona unakatanga?
Wapi? Wapi?
Runda.
Wewe wacha nikwambie wasichana wenye wako hapa. Mumu umezaina mnyandusi alafu sahau na vile mali ulinyandusiwa.
Mi nikionanga King Master nione mali safi Don Gray pamoja. Nasema aki hizi maumbo ashaini dinya.
Ati? Ah, si wacha kuniwekelea. Mimi naona niwekelea.
Nikiwaonanga pamoja nasema hizi tu ni ex. Sasa tena muweke nani anaitwa King Joe.
Eh? Ah, mimi naye wacha kuniwekelea.
Host watu wanne.
Mimi naye wacha kuniwekelea.
Host watu wanne manini wasindi.
Mimi naye wacha kuniwekelea. So what's happened, Cindy? What's happened between you and Joe? Are you guys break up forever?
Joe ero mama cha proper.
Joe alikuwa kwa nini kwa huyo mama hata kwa guest.
Amependa ule mama. Na mbona alikuwa anafanya hivyo kama amempenda?
So unajua yule ako majuu, Joe lazima atafute kitu akule.
Naye anakula tu nini manguruwe. Huyo Joe. Si nasikia alikula nani pia? Yule takataka ya Wendo anaitwa nani?
Huyo mtu ako na mrija. Wewe unasema nini?
Na Mrija ulisindwa, nasikia ulikuwa na si ulisema ulikuwa naweka anatoa, ulikuwa naweka anatoa.
Una huyo
Au ilikuwa kikapu?
mtu ako na mrija, wacha nikuambie. Ndio maana anaendesha V8.
Aha.
Wewe endesha hizo manote, wewe unaendesha note, hizo petit.
Mimi naendesha note eh.
Endesha hizo note. Yeye anaendesha V8, Lexus, Harrier, hizo.
How was everything?
Everything was nice.
Na nasikia alikuwa anatoa ukiweka. What's happened?
Lakini alinidunga ile kali. We,
Sasa nasikia ilikuwa moja peke yake.
ya wa mali safi. Kwani unataka kuni
Si wewe ulisema ilikuwa moja tu, ya pili ilikuwa anaweka katoa.
ya mali safi bijoga yawa.
Ulinyonya, nasikia ulinyonya. Hey, nice to meet you. Nice to meet you today. You look good.
Ya, ilikuwa tamu, nilinyonya by the way.
Eh? Ulinyonya.
Yeah.
And everything was good.
Na hii pepo ya kudate online unaweza achana nayo.
By the way, siwachane nayo. Ukipata wanaume wacha kuleta hapa.
Ufiche tu. Cindy, unaweza ficha siri yako ya kudate online na uachane kabisa na mtu asijue unadinya nani this time round. After huyu Joe, sasa Mungu unajua atakupea mtu. Unaweza ficha.
Mi sitaki.
Utaki.
Wewe huwezi sema utaki, utataka tu lakini tufiche tu this time round. Ficha tu.
Umesaficha ukipata manyanga.
Sitaki mtu.
Don the King ako.
Wewe ukae hata wiki mbili, wewe wiki ngapi mbili hivi.
Okay, wacha nikwambie Cindy, leo ni siku ya kuconfess. Ulikuwa na mimba kweli? Confess hata Mungu anakuona. Don't lie in front of Jesus. Eh?
Edna, hebu acha niingize mkono uone kama bado sikuna damu. Acha.
Cindy unajua ataingiza tu mkono na kuonyesha mali safi maji.
Bado iko? Hebu angalia tuangalie.
Ndio yeye anaingiza anataka kukuonyesha mkono yake.
Hebu angalia tuangalie.
Anaingiza mkono sahi kwa kuma.
Wacha ingize tuone.
Basi ndio anataka kukuonyesha.
Ama
Wacha tuone, mimi nisaona mambo mingi.
acha nitumie tissue.
Tumia tissue.
Tissue is the best.
This is the best, yeah. This is the best. Usiweke tomato. Usitumie, oh, tissue is the safi. Usitumie tomato, usiweke kwa tomato.
Una tomato gani?
Ah.
Tissue ndio hii hapa.
This is very wewe ngoa.
We toka hapa nyakwa.
Ah, Nyakwarwe toka hapa kama mimba zako inakusumbua, kuna mimba changa toka hapa.
Nyakwa ni bomora gagi manono ge.
Unyelewe. Na mjuluza na lamba mbona atapikangi?
Nimewahi namba yako. Cindy umemwonyesha.
Kidogo bado ndio hii hapa.
Ehe, haya. Tuangalie.
Ama hao watu wataki tissue. Mbona wanani hivyo?
Hapana. Angalia confirmation.
Wamenipea warning.
Hapana, warning gani?
Comment section wananiambia stop.
Una stop kwa nini?
Stop it. I swear. Ukweli, stop it, Cindy, stop it.
Mm.
Wanakuambia tu kweli, stop it.
Ukiweka harufu inanuka aje? Pef pef au move. Huh? Oda si smiling. Ame disconnect, ame disconnectiwa.
Lakini mali safi pia wewe. Ulikuwa unataka Cindy aweke tishu kwa kuma kuonyesha.
Yeah, sikuwa nataka kuona.
Luo man kama wewe pia unaweza ona.
Shida iko wapi? Shida iko wapi nikiona? Ilikuwa yako.
Eh, mbona una misuse mde?
Ilikuwa yako.
Hata kama mali safi ni dada yako.
Ai, wacha nikuambie. Mimi napenda
Dada yako ako kwa kamera, dada yako example. Dada yako, you are real sister. Ako kamera anaingiza tishu kwa kuma anaonyesha watu you are real sister.
Dada zangu sio kwa dada zangu wacha nikwambie, waliofunzwa na mama hufunza na ulimwengu.
Saa zingine kuna vitu ukiambia mtu kumbuke uko na sister.
Sina nafunza na ulimwengu.
Ah, moko
Wacha tuendelee nayo.
eh.
Dada zangu walifunzwa na mama zao. Sina nafunza na ulimwengu. Hata Evans amebeba mkono juu. Kwani mimi ndio nitaweza?
Evans amechoka naye.
Wacha Evans amechoka. Kwani mimi ndio nitaweza?
Ati wanakuandikia true mali safi.
Yeah. Cindy wacha nikwambie, mimi my sister walifunza na wazazi sasa hiyo nini?
Ati true.
Let me tell, aliyofunza na ulimwengu kama mimi ninafunza na ulimwengu. Eh? Ulivyofunza na hii kusema inasemaje? Uliofunza na ulimwengu, aliofunza na mama zao, funza na ulimwengu. Sisi nafunza na ulimwengu. Mimi akiamua kunionyesha, tunaona sitasikia harufu.
Na uko serious?
Na mimi niko serious, mimi akitaka nini naona. Na kwa jana mimi nimeona mingi. Akina huyu sana. Inamaanisha ule akisisi men wa dogs. Mimi nikiona tu hata wacha nikwambie,
Yaani ule macho kumaanisha umeshaachana na huyo kijana.
wacha nikwambie wewe sasa mwingine wakamwacha. Na kwa jana mimi nikiona tu hata hapa line ya chupi ni black, one and turn off. What about damu?
Line ya chupi ni nini?
Umeona ile line ya chupi ya white? Alafu hapa mahali imeshika kiu nini? Nyama ya kiuno hapa. Umeona kuna kauchafu inakwanga hapa round.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.